Kwa je mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mtoto wa mzee Abdul. Huyu ni dadake Diamond Platnumz. Jamani, ni dadake tu kwa sababu huyu mzee Abdul alifanya kitu kwa Diamond, alifanya kitu kwenye maisha ya Diamond kipindi yuko mtoto mdogo. Alikuwa ni babake wa kambo, unaona, kwa hadi asivi hiyo haiwezi kufutika. Kwa hiyo mi nasema ni dadake. Huyu ni binti yake mkubwa kabisa mzee Abdul ambaye anaishi London na sasa hivi amekuja Tanzania. Amekuja kumuona babake ambaye ni mzee Abdul, na tulikuwa tunaona kwenye interview tofauti tofauti mzee Abdul alikuwa anasema kwamba anapewa msaada sana na mtoto wake ambaye yuko London, binti yake ambaye yuko London, anamtumia sana pesa za matibabu, anamjali sana, amtumia pesa za matumizi, yani ndo anayemfanya by the way aishi mjini, unaona. Kwa hiyo huyu mdada amekuja, yupo Tanzania na ameweza kufanya interview, amezungumza mengi, na kikubwa zaidi ambacho nataka nikusogezee ni kwamba anasema alipofika hapa, kwa sababu aliweza kuulizwa kwamba alipofika hapa alijaribu kuwasiliana na ile familia labda ya Diamond Platnumz waweze kuzungumza mawili matatu, ili hata kama kuna kitu ambacho hakipo sawa basi wakiweke sawa, kwa sababu huyu ni binti mkubwa wa mzee Abdul, unaona. Kwa Diamond ni mdogo sana, yani huyu Diamond ni mdogo kwa huyu binti, kwa huyu mwanamke. Kwa hiyo baada ya kuulizwa hilo swali kwamba ameshafanya mawasiliano na familia ile, akasema yes, alishafanya na aliongea na Mama Dangote for the first time, lakini baadaye alikuja kumpigia simu akawa hapokei simu, unaona, akawa hapokei simu. So watu wanajiuliza kwani alipokea mara ya kwanza alafu then baadaye akaacha kupokea, why? Why aache? Au aliona labda ni jau tu, au aliona labda tutaanza tena kuzungumzia mambo yaliyopita, si tusha move on, unajua zile. Kwa mambo ni mengi kwa kweli, watu wanajaribu kuchanganua hapo kwamba why Mama Dangote hakutaka tena kupokea simu. By the way, anasema hivi, huyu mdada anasema hivi,
Jamani, mimi ni mtoto wa Mzee Abdul. Yeah, nakaa London. Yeah, my name is Zubeda. Unasikia Zubeda, mzee anataja sana Zubeda. Ni
unaona, anaitwa Zubeda, kama ambavyo anasema kwamba mnamsikiaga hata mzee anataja sana Zubeda, basi ndo Zubeda.
mimi hapa Zubeda.
Labda una mawasiliano yoyote na huyu Diamond Platnumz?
No,
Unaona, hapo ndipo sasa alipoanza kuulizwa kwamba una mawasiliano yoyote na Diamond Platnumz, akasema
actually nilijaribu kipindi kile kuja kumsaidia mzee wakati anaumwa. I tried, nimeongea na Mama Dangote twice. But the third time wakati nampigia tena hajapokea.
unaona kwamba aliongea na Mama Dangote, lakini aliongea mara mbili. Aliongea na mara mbili, aliongea naye mara mbili, lakini ile mara ya tatu na alipojaribu kumpigia hakupokea tena.
Dangote.
Yes, hajapokea simu. Ndio ilikuwa mwisho, na wakati nilikuwa narudi nyumbani.
Unaona? Kwa hiyo manake familia ile inavyoonekana wenyewe hawataki kabisa tena ile, si unajua tena, si unajua mambo yaishaisha basi yaishe. Masuala tena ya kwanza kusema tukae tusuruhishe na nini, hawataki tena.
Na namba ya Diamond na telephone number ya Diamond sijawahi kuongea naye.
Unaona, anasema namba ya Diamond Platnumz anayo, lakini hajawahi kuongea naye. Hajawahi kuongea naye, labda aga anampigia mwamba, lakini ndio hivyo, labda anakuwa busy, kazi nyingi za muziki, au sometime ndio hivyo tena. Bwana, sisi tuishaendelea na maisha yetu, kwa hiyo haina haja.
Nimejaribu kupiga but it doesn't.
Unaona, so amejaribu kupiga, anasema kwenye namba ya Diamond Platnumz aweze kuongea naye mawili matatu, lakini ndo hivyo kule mambo wamekaza. Manake kule sasa vitu vinavyoonekana ni kwamba hawataki tena mawasiliano na familia hii ya Mzee Abdul kwa sababu waisha move. Waisha move. Waishaweka wazi kwamba bwana Mzee Abdul, Diamond si mtoto wake. Unaona, si mtoto wake. Mzee Abdul hicho kitu alikuwa hajui mpaka Diamond ana miaka 30. Unaona, ndio amekuja kuambiwa kwamba bana huyu si mtoto wako. Kwa hiyo Wao akina Mzee Abduli bado wanahitaji mawasiliano na wale, lakini sasa wale wanaonekana chenga chenga zimekuwa nyingi kwa sababu hawa wenyewe hawapigiwagi. Yaani upande wa Mzee Abduli hawapigiwagi, ila wale ndo aga wanawapigia sana. Upande wa Mzee Abdul wanawapigia sana, upande wa Mama Dangote piga hivi wanawasiliana, mwisho wa siku hamna mawasiliano, wanawasiliana, mwisho wa siku hamna mawasiliano. Hivyo yani, au sio? Yop, huyu hapa akaja akasema sema mnafanana kwa mbali. Anasema kwamba hamkai London kweli, mdogo wake Zubeda. Jana maana gani huyo? Hapo mwingine akaja akasema kwamba Zubeda umelipuka kama Zumaridi. Tuzinduzi ni mawabi. Hapa mwingine akaja akasema kwamba he doesn't pokea. Angesema tu hivyo. Eti angesema tu he doesn't pokea. Kwa sababu kwamba da, ila hii nchi bwana unaweza kuta ndo kitovu cha vituko. Umeingia sasa kwamba ila majina yanayoanzia na zu jamani. Anasema kwamba sijamtaja mtu jamani. Maana yake ni Zumaridi au sio? Huyo mwingine akaja akasema kwamba nyie amefanana na Zumaridi. Huyo mwingine anasema kwamba au Mungu sasa kwamba mji mgumu huu jamani. Huyo si Zumaridi kabisa. Kwa sababu kwamba London ni kweli na Queen Elizabeth unamjua? Wengine sasa kwamba Instagram fanyeni mpango wa voice note bwana. Kwa sababu kwamba alafu aje mtu aniambie eti Adam hama Tanzania. Anasema kwamba da, kwa kweli tutagombana sana. Siwezi kama nchi kama hii yenye vituko kila kukicha. Watu wamesahau hadi bei za mafuta ya kula. Watu wamesahau mpaka bei ya mafuta ya kula. Kama dumu moja tu limefika mpaka 150,000. Watu wako busy na kucheka kwa sababu kwamba sasa unavyosema mtu akwambie uame utafikiri unapakwenda, wakati unapakwenda popote zaidi hapa Tanzania. Kwa sababu kwamba da kafanana sana na Zumaridi. Jamani, kwa sababu kwamba sema Diamond anafanana sana na huyu mzee jamani da. Kwa sababu kwamba umeona yani kabisa. By the way, of course ilikuwa hivyo. Diamond kidogo kulikuwa na ufanano sana na Mzee Abdul. Kulikuwa na ufanano sana na Mzee Abdul. Kwa hiyo alipokuja kusemekana kwamba bwana si baba yake, watu walishangaa sana, unajua zile. Weka comment yako hapo chini, sitopita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. So subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.